Bila shaka mnafahamu simu zilizokuwa zikitumiwa ofisini kabla ya ujio wa simu hizi za mkononi ambazo ni za kisasa. Kwa wakati mwingine simu hizo za zamani pia zilikuwa zikifungiwa, yani zikifungiwa mahali ambapo zinafungwa na kifuli ili kudhibiti matumizi yake. Kwa wale ambao walikuwa wanatumia zile simu ambazo nasema nipigie baadaye, yani kama ni hivi sasa nasema ni please call me. Lakini Tobias Chanji anaripoti kuhusu simu hizo katika makala ya leo ya Zilizopendwa.
Umbo la simu hizi bila shaka linaashiria kuwa ilikuwa simu nzito sana iliyotumiwa enzi za akina babu zetu. Ni simu ambazo zilikiriza tofauti na za sasa ambazo hutoa hata sauti za mziki. Hali kadhalika zilikuwa na changamoto sihaba.
Zilikuwa zatumika na watu ambao kidogo walikuwa na uwezo, sio kama sasa ambao simu unaweza pata 1000. Ilikuwa ni wale watu ambao at least when you are working ama ni officer office fulani, no, you could afford to install.
Simu za zamani ilikuwa ni kuongea peke yake, na huko kuongea wakati mwingi pia unapata mpaka ukuwe connected kwanza ndio umpate yule mtu mwingine, na pia hata huwezi kutumia ujumbe.
Hata hivyo, wengine wanazisifu na kueleza kuwa zingetumiwa leo hii basi zingezuia kuvunjika kwa ndoa nyingi.
Kulingana na simu za zamani zile ambazo zilikuwa tunatumia kubwa za mkono, unapata ya kwamba ukimpigia mtu simu una uhakika kwamba huyu mtu yuko mahali fulani. Lakini hizi simu za sasa unaweza kupata mtu ako kwa klabu usiku, alafu anasema yeye yuko kwa matatu, kwa sababu klabu ina mziki na matatu iko na mziki.
Alafu kule kufunga ilikuwa una avoid tu watoto wasi misuse so that usipate bill kubwa.
Simu hizi zilikuwa zinategemea nyaya na ungeruhusiwa tu kuwa na moja baada ya makubaliano na shirika la posta, ambapo ungetarajiwa kulipa malipo ya kila mwezi kutegemea matumizi.
Line ilikuwa lazima uapply kwa posta, iende kwa hiyo manager wa area hiyo wa approve, alafu ukalipe subscription ambayo sikumbuki kwa sasa.
Alafu vile vile simu za zamani unapata ni cable zimezunguka all over the town, all over the area. So unapata mahali ile mti ya hii kubeba hizo nyaya ikianguka, unapata mawasiliano yamekatika mahali pakubwa sana.
Simu ni chombo muhimu katika ofisi yoyote, kwani hurahisisha mawasiliano. Lakini kadri miaka inavyozidi kusonga ndipo uvumbuzi zaidi unavyozidi kufanyika. Tobias Chanji, KTN News, makala zilizopendwa.